Popote pale ulipo rafiki, na kukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unasikiliza kwa njia ya redio, lakini pia kama unatumia Facebook, unatumia YouTube, unatumia podcast, mafundisho haya yanakuwa posted kila siku. Hivyo nina furaha kwamba umeweza kuungana nasi na siku ya leo basi tuna mambo mengi ya kuzungumza. Kumbuka tunaendelea na somo letu linalosema neema ya kustawi. Na kumbuka tu mafundisho haya ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine kwamba tunataka kujenga imani yako wewe na kukupatia maarifa kama ya mwana wa Mungu, ili wewe ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka, ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na namna pekee unaweza kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Ndio maana tunakuletea mafundisho kila siku muda na wakati kama huu. Kwa hiyo nina furaha kwamba umeweza kujiunga nami. Asante pia kwa ajili ya wale wote ambao wanaendelea kuwaeleza wengine kuhusu habari njema ya neno la Mungu kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Endelea kuwashirikisha, endelea kuwafundisha wenzio, endelea kuwaambia. Na kama ninavyosemaga siku zote kwamba kama utakutana na kitu ambacho unaona ni kigumu kumeza, usikikatae, kihifadhi moyoni, alafu huko mbele utakielewa tu maana yake nini. Somo letu linasema neema ya kustawi, na tumeshaangalia mambo mengi, lakini kwa haraka haraka tunataka nipite ende kwenye point moja kwa moja kwamba tumeona mapenzi ya Mungu juu ya kwangu mimi na juu ya kwako wewe, wewe mtu uliyezaliwa mara ya pili, ni wewe ufanikiwe na kustawi katika mambo yote na kuwa na afya kama vile ambavyo nafsi yako ama nafsi yangu inafanikiwa na kustawi. Na tukasema kama hayo ndio mapenzi ya Mungu, inakuwaje basi una Wakristo ambao wamezaliwa mara ya pili, wanamwamini Yesu Kristo, wamempokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, alafu maisha yao badala ya kuwa na mafanikio na ustawi yamejaa uduni. Maisha yako duni, maisha yako hovyo, hayaendi, umaskini uliokithiri, magonjwa yamekithiri, vifungo vimekithiri. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Of course tuliangalia mambo kadhaa, tukaona kwamba jambo la kwanza lazima uenende katika kweli. Lakini pia tukaangalia kwamba haki, unapokuwa mwenye haki inaruhusu sasa mafanikio na ustawi ambao Mungu amekusudia kwako kupitia neno lake viweze kutimia. Lakini tukaangalia kwamba tukaona kwamba kuna namna mbili za kupata haki. Haki ya kwanza inapatikana kwa matendo ya sheria ama kwa kutegemea torati ya Musa, na haki ya pili inapatikana kwa imani yako kwa Yesu Kristo, ama tunaita kupitia neema. Kwa hiyo nikakuonyesha kwamba tukaenda kwenye Wagalatia 3, kwa nataka kuokoa muda. Actually Wagalatia 5 nikakuonyesha kwamba neno linasema kwamba wale wote wanaotafuta kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria wako chini, no, wametengwa na Kristo, wametengwa na Kristo, wametengwa na Kristo na wameanguka kutoka katika hali ya neema. Kwa hiyo nikakwambia kwamba haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Hiyo ndio maana ya haki, ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Hii haki ndio inayoruhusu sasa Mungu aweze kupitia neno lake kukupatia mafanikio na ustawi. Si, mafanikio na ustawi vitakuja tu, yatafanya kazi kupitia neno lake pale ambapo wewe utakuwa ni mwenye haki. Na hii haki tuliona Warumi 5:17, hii haki ni zawadi. Kwa hiyo nataka tuanze tena Wagalatia 3 ule mstari wa kwanza. Anasema, enyi Wagalatia msio na haki. Okay, naomba niseme kitu hichi. Shida ambayo tunaipata kwenye kanisa sasa hivi ni kwa sababu asilimia kubwa ya Wakristo, naweza nikasema labda zaidi ya asilimia 99, hawafahamu kwamba tuna haki za aina mbili kwenye Biblia. Hawajui kama kuna haki za aina mbili. Na kibaya zaidi, tuna wachungaji, tuna watumishi, tuna mitume, tuna manabii na kadhalika, na wao hawajui kwamba tuna haki za aina mbili katika Biblia. Na kwa sababu ya kutokujua kuna haki za aina mbili, then imefanya kwamba wasisitize kitu ambacho hakiwahusu watu wa mataifa. Lakini mbaya zaidi pia kuna asilimia zaidi ya 99, iwe ni ya washirika wa kawaida ama hiyo ya watumishi, pia hata hawajui maana ya haki. Hawaelewi haki ni nini, moja, na wala mbili, hawajui kazi ya haki ni nini.
Na tatu, kama nilivyosema, hawajui kwamba kuna aina mbili za haki. Na hii ni shida. Na hii ni shida. Na kama wewe huelewi swala la haki, hutakaa uwe Mkristo mwenye matunda katika maisha yako. You see, kama hujui haki ni nini, haujui haki inapatikanaje, haujui kuna aina ngapi za haki, na haujui haki ipi na kuhusu wewe, then uwezekano ni mkubwa sana ukachanganya. Na kwa maana hiyo sasa ustawi na mafanikio ambayo Mungu alikusudia utashindikana kuja katika maisha yako. Kwa Wagalatia 3 mstari wa kwanza anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlimpokea Roho Mtakatifu kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Anasema nataka kujua Roho Mtakatifu mlimpataje? Mlimpata kwa imani mlioelekeza katika neema ya Yesu Kristo, ama mlimpata kwa matendo ya sheria mlioelekeza katika torati ya Musa? See? Na angalia alivyoanza kuwaita, anawaita Wagalatia, anasema enyi Wagalatia msio na akili. Maana yake anasema kwa wengine, anasema wewe kama umemwamini Yesu Kristo, umemfanya kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, alafu baada ya kuokoka ukaanza kuishi maisha yako nje ya neema na imani, ukarudi kwenye torati ya Musa, sheria, anasema wewe hauna akili. Sio mimi nimesema, ni Paulo anasema. Alafu anaendelea anasema mstari wa 3, angalia mstari wa 3 anavyosema. Anasema, je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Anasema mmeanza katika roho, mmeanza kwa imani. Kwa nini sasa hivi mnataka kukamilishwa katika mwili? Mmeanza kwa imani katika neema ya Yesu Kristo, sasa hivi mnataka kugeuka na kuelekea kwenye nini? Kwenye matendo ya sheria ya Musa. Anasema ninyi mmekuwa wajinga. Ni Paulo anazungumza na Wagalatia. Anasema mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure, ikiwa ni bure kweli. Basi yeye awapae roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanye hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Alafu anasema mstari wa 6, kama vile Abrahamu alivyomwamini Mungu ikahesabiwa kwake kwa haki. Sasa angalia mstari wa 7, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Angalia mstari wa 8 anavyosema, anasema na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Anasema nini? Anasema kwamba Mungu alimwambia Abrahamu. Sasa nilisema kipindi kilichopita na naomba unisikilize tena. Anapozungumza watu wa mataifa kwa lugha ya Kiingereza anasema Gentiles. Gentiles ni watu ambao sio Wayahudi, sio Wayahudi, watu wa mataifa. Kwa hiyo anasema maana yake ni kwamba sio Muisraeli, sio Myahudi wala sio Muibrania, na anazungumzia hapa kwa jinsi ya mwilini. Maana yake tunafahamu Biblia pia inasema kwamba sisi ni Israeli kwa jinsi ya rohoni na pia ni Wayahudi kama tumepata tohara ya rohoni. Kwa hiyo anazungumzia habari ya mwilini hapa. Ukisoma tofauti hiyo, hili neno mataifa, mtu wa mataifa kwa lugha ya Kiingereza anaitwa Gentile. Na ukiangalia definition yake, tafsiri yake kwenye kamusi ya Merriam-Webster Dictionary, anasema Gentile, a person who is not Jewish. Kwa hiyo anasema Gentile ni mtu ambaye sio Myahudi. Tuko sawa sawa? Na hapa tunazungumzia kwa habari ya mwilini. Kwa hiyo anasema Mungu alimwambia Abrahamu zamani kabisa kwamba wakati unakuja watu wa mataifa nao watakuwa na haki mbele zangu, na hii haki wataipata kupitia imani. Kwa hiyo sisi watu wa mataifa ambao sio Wayahudi, sio Waebrania, sio Waisraeli kwa jinsi ya mwilini, tumewekewa njia moja tu ya kuwa na uhalali mbele za Mungu. Tuna njia moja tu ya kuwa na haki mbele za Mungu, na hii njia ni njia ya imani. Imani kwa nani? Imani kwa Yesu Kristo. Ninapotafuta haki, kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote nje ya imani kwa Yesu Kristo, haiwezekani mimi kupata haki. Ndio maana Warumi 3:20 anasema hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu. Wagalatia 2:16 inarudia hivyo hivyo pia, inasema hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu. Kwa hiyo sisi watu ambao sio Waisraeli kwa jinsi ya mwilini, njia pekee tumewekewa kupata haki mbele za Mungu, kupata uhalali mbele za Mungu ni kupitia imani. Nikijaribu njia nyingine yote zaidi ya imani, maana yake ni kwamba lazima nilambe mchanga. Sasa mstari wa 9 anasema basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu alikuwa mwenye imani. 10. Kwa maana anakueleza, kwa maana kwa hiyo nikiwa kwenye imani nitaishi maisha ya baraka. Nikiwa nje ya imani nikarudi kwenye matendo ya sheria, anasema kwa maana wale walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Kwa hiyo anasema nikiwa kwenye imani nitaishi kwenye baraka. Nikiwa kwenye imani kwa Yesu Kristo naishi kwenye baraka, na hivyo ustawi na mafanikio. Lakini nikiwa kwenye matendo ya sheria nikitegemea torati, sheria, amri 10, anasema niko chini ya laana. Sasa Na kuhakikishia, tuliona sheria, anasema sheria ndio inanisaidia mimi kutambua dhambi. Tukaona pia kwamba sheria ndio inasababisha makosa. Tukaona pia sheria ndio inasababisha dhambi ihesabiwe dhidi yangu. Na kwa maana hiyo basi, ninaposema kwamba mimi ni mwenye dhambi, ngoja nianze kufanya maombi ya rehema na maombi ya utakaso, ninachosema ni kwamba mimi naishi chini ya sheria. Sasa hivi natakiwa niseme hili ni kosa, sio kwa sababu sheria imeniambia, lakini ni kwa sababu dhamiri yangu imenishuhudia kwamba unajua nini, Roho ya Kristo ananiongoza kwamba ameniambia weka mkono juu ya yule mgonjwa pale, alafu nimekataa. Si najua kabisa kwamba nimefanya kosa. Kwa hiyo ninachofanya ni nini? Nasema Baba, naomba unisamee. Najua umeniambia kaweka mkono juu ya mgonjwa na mimi nimesita. Sasa hivi naenda kuweka. Na kama yule mgonjwa labda ameshaondoka yuko kwenye site yako, basi mwambie tu Baba nisamee, nimekosea. Naomba nipe fursa nyingine ya kuombea mgonjwa. Alafu unaendelea na maisha. Usijenge kibanda, usipige kibanda. Una haja ya kwenda unajua shida, ngoja niseme kitu hichi. Unajua watu wanafundishana mafundisho potofu, na nazungumza kwa upendo kabisa, kwamba mtu anaambiwa kwamba kwa kosa lako hili unatakiwa uchukue Zaburi ya 51, uende ukakae kwenye maombi ya siku 7, uombe rehema, umuombe Mungu msamaha. Naomba nikuulize swali wewe. Maswali mawili ndugu unanisikiliza. Mmoja, Bwana Yesu akaulizwa, ndugu yako akikosea unatakiwa umsamehe mara ngapi? Akasema 7 mara 70. Sehemu nyingine akasema 7 mara 7 katika siku moja. Tuko sawa? Kwa hiyo ina maana anasema ukikosea ukaomba msamaha, akikukosea akakuomba msamaha msamehe. Akikosea tena akakuomba msamaha msamehe. Akikukosea tena akakuomba msamaha msamehe. Akikukosea tena akakuomba msamaha msamehe. Mpaka 7 mara 7 katika siku, ama 7 mara 70. Kwa hiyo mara 490. Huyo ni Bwana Yesu anatueleza sisi tusamehe hivyo. Unadhania vipi kuhusu Mungu? Vipi kuhusu Mungu? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, hivi wewe mtu anatakiwa kuombe msamaha wiki ngapi ndio umsamehe? Unasema akiniomba msamaha namsamehe. Okay, mtoto wako anatakiwa kuombe msamaha wiki ngapi, siku ngapi amekaa analia mbele zako na kuomba msamaha ndio umsamehe? Unaniambia akiniomba msamaha namsamehe hapo hapo. Okay. Bwana Yesu anasema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwatendea mema watoto wenu, je, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni? Ikiwa wewe uliye muovu unaweza ukamsamehe mtoto wako hapo hapo anapokosea, vipi wewe uone leo hii huyu Mungu kumwomba msamaha wakati ulichokifanya inabidi ukae wiki nzima unalia unatoa kamasi mbele zake? Wewe uone rafiki, tunadanganywa na ibilisi. Bwana Yesu anasema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwatendea wema watoto wenu, je, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni? Kama wewe unaweza kumsamehe mtoto wako papo hapo anapoomba msamaha, kwa nini wewe unaona ni ngumu kwamba ukimwomba Mungu msamaha aweze kusamehe? Kwa hiyo tumetengeneza mafundisho potofu, tumefanya Wakristo wamekuwa hawajiamini. Kwa hiyo muda wote ndio maana wanaomba msamaha sana, naomba msamaha wa dhambi nilizoziwaza, ninazozijua na nisizozijua. Wewe kama mtu unatembea alafu hujui kama umekosea ama hujakosea, wewe ni roboti. Wewe sio binadamu. Yaani hujui kama umekosea ama then una shida. Ukristo wako una shida. Inawezekana hujaokoka. Kama umeokoka na ukafanya kitu ambacho sio sahihi, taa nyekundu inawaka ndani mwako. Taa nyekundu inawaka ndani mwako. Ndio maana ikitokea mahali umemtukana mtu kwa mfano, ndani unakosa amani, taa nyekundu inawaka ndani mwako, kwa sababu asili yako sio ya kutukana. You see? Ukienda ikatokea labda umeenda umekunywa pombe ama umeenda sio umefanya nini, taa nyekundu inawaka ndani mwako. Kwa hiyo unapokosea unajua kabisa huo ni wakati wa kusema Baba, hapa nimechemsha, nisamee. Alafu endelea. Ukisema samahani, hapo hapo amekusamea. Uhitaji kupiga kambi wiki nzima na Zaburi yako ya 51. Hiyo inaitwa ni usanii, hiyo inaitwa ni matendo ya sheria, na Biblia inasema kwamba hakuna mwenye mwili atakayehesabika kwa matendo ya sheria. Unasema lakini Daudi aliomba hivyo. Moja, Daudi alikuwa ni Myahudi, wewe sio Myahudi. Mbili, Daudi alikuwa hajazaliwa mara ya pili, wewe umezaliwa mara ya pili. Tatu, Daudi alikuwa hana roho wa Mungu ndani mwake milele, wewe unaye roho wa Mungu ndani mwako milele. Kwa wewe na Daudi ni kama kifo na usingizi, vitu vile tofauti kabisa, ni kama nuru na giza. Yeye alikuwa kwenye agano la kale, uko kwenye agano jipya. Yesu alikuwa hajaja, wewe ni kipindi baada ya Yesu kuja. Yesu alikuwa hajaenda msalabani, wewe ni kipindi cha baada ya Yesu kwenda msalabani. Kwa hiyo maisha yetu ni tofauti sana, ndio maana tunatakiwa tuishi kwa imani. Kwa hiyo unapomwambia Mungu samahani, sio kwa sababu ya mtizamo wake kuhusu wewe ubadilike, ni kwa sababu ya dhamiri yako wewe isiendelee kukunyuka, dhamiri yako wewe isiendelee kukusumbua. Nadhani nimeeleweka kwenye hilo, sitaki kuongea sana hapo. Kwa hiyo anasema kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, yamelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote Yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Kwa hiyo anasema usipodumu kuyafanya yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati uyafanye, unaingia chini ya laana. Nikakuonyesha kipindi kilichopita kwenye Yakobo 2:10-11. Anasema kwamba nikishika sheria yote nikavunja moja, nikajikwaa katika moja, nimevunja yote. Kwa maana mengine anasema kwamba nikishika amri zote 9 alafu nikakosea kwenye amri moja ya 10, then maana yake ni kwamba nimevunja amri zote 10. Kwa hiyo ina maana kama nimevunja amri moja labda ya kutamani ng'ombe wa jirani yangu, then nitahesabiwa kwamba pia nimevunja amri ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano na ya sita na ya saba na ya nane na ya tisa. Na kwa sababu hiyo adhabu zote zinazohusiana na hizo amri 10 zinakuja juu yangu, hata kama sikukosea kwenye amri ya kwanza, hata kama sikukosea kwenye amri ya pili. Kwa sababu gani? Anasema nimejipeleka chini ya sheria na kwa kuwa nimeshindwa kutunza moja tu, basi inahesabika nimevunja zote. Anaka anasema yeye alisema usiue ndio alisema pia usizini. Ijapokuwa hukuua lakini umezini, basi umekuwa mvunjaji sheria wa yote. Kwa hiyo usikubali kukaa chini ya sheria, rafiki. Sasa anasikiliza, anasema hivi, anasema kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Kwa hiyo kinachofanya maisha yako yamekwama, kinachofanya kwamba una ustawi wala mafanikio ni kwa sababu umeikataa neema ya Yesu Kristo na umeamua kukaa chini ya sheria. Na kwa kuwa umeamua kukaa chini ya sheria, Biblia inasema uko chini ya laana. Kwa nini? Kwa sababu unatakiwa utimize sheria yote. Sasa ngoja nikupeleke nikakuonyeshe madhara ya kutokutimiza sheria yote. Twende Kumbukumbu la Torati. Twende Kumbukumbu la Torati. Mlango wa 28. Alafu tuanze ule mstari wa 15. Angalia anavyosema. Anasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiyaangalie kufanya maagizo yake yote. Sio baadhi, maagizo yake yote na amri zake zote, manake ni kuagizavyo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Sasa Kiswahili haikai vizuri. Kwa Kiingereza anasema, ngoja kusomea hapa kwenye laana hapo. Nisome New King James Version. Anasema hivi, anasema that all these curses will come upon you and overtake you. Anasema laana hizi zote zitakuja juu yako na kukuovertake. Maana yake ni kwamba kama ungekuwa unatoka wapi? Unatoka nyumbani kwako alafu unakwenda stendi, maana yake ni kwamba kabla hujatoka kuna laana inakubamiza. Ukitoka hapo nje kuna laana ilishatangulia nje ya nyumba yako inakubamiza nayo. Unapoelekea stendi, ukifika kwenye kibanda kile kile kiduka, kuna laana nyingine. Si laana zinatangulia mbele yako zinakusubiri. Ndio maana kuna watu wanaingia kwenye matatizo, matatizo hayaishi. Kila siku kwenye mzunguko wa matatizo, haelewi kwa sababu gani? Kwa sababu laana zimekuja juu yake na kumovertake. Sasa sikiliza hiki kitu rafiki. Anasema hivi, laana hizi zitakujia na kupata na kukovertake. Mstari wa 16. Anasema utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Kwa hiyo utaenda mjini hakitaeleweka, utakimbilia, utarudi kijijini pia hakieleweki. Utatoka kijijini utasema nikikimbilia mjini maisha yatakuwa mazuri, pia nayo hakieleweki. Kwa sababu gani? Laana iko juu yako. Anasema litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Maana yake ni kwamba wewe utakuwa ni mtu wa njaa. Anasema utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Sasa nataka niruke nikupeleke ule mstari wa 28. Angalia mstari wa 28 anavyosema. Mstari wa 28 anasema hivi, Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyoni. Anasema utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama apapasavyo kipofu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako. Kwa hiyo madhara ya kukataa neema ya Mungu ni kwamba unakaa chini ya laana, na anasema hutakaa ufanikiwe katika njia zako, na kwa sababu hutakaa ustawi. Anasema nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapata kuwa na mtu wa kukuokoa. Ndio maana kuna watu kila akifanya biashara anadhulumiwa, kila kitu kinapotea, kila kitu kinaharibika, hata akijitahidi vipi hamna kinachokwenda. You see? Na hata akichukua mkopo unazama, akichukua sijui akipata faida ile imeibiwa, akiingiza huku amepata hasara, amenunua sijui vitu gani, sijui mwingine ameenda kuchukua sijui nyanya, sijui amechukua samaki kutoka wapi, gari imeharibika. You see? Kila kitu kinaenda vibaya. Alafu unadhania ni shetani. Sio shetani, ni kwa sababu umeikataa neema ya Yesu Kristo. Na ulivyokataa neema ya Yesu Kristo, maana yake ni kwamba umetengwa na Kristo. Na kwa kuwa umetengwa na Kristo, wewe uko chini ya laana. Kwa hiyo laana ya Mungu iko juu yako. Kwa hiyo inakupiga kweli kweli. Angalia mstari wa 30. Anasema utaposa mke na mume mwingine atalala naye, utajenga nyumba usikae, utapanda mizabibu usitumie matunda yake. Kuna watu wengine wamejenga nyumba za kupangisha, hazipati watu wa kupanga. Wanatafuta watu, hazikaliki, watu hawaji. Why? Laana hiyo.
Anasema ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake. Utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako kwa jeuri, usirudishiwe. Kondoo zako watapewa adui zako, usipate mtu wa kukuokoa. Wanao na binti zako litapewa taifa jingine. Listi inaenda hapo, inaendelea. Matunda ya nchi, anasema matunda ya nchi yako na taabu yako yote vitaliwa na taifa usilolijua. Utaonewa tu na kupondwa chini daima, hata uwe mwenye wazimu kwa yaonayo macho yako utakayo yaona. Bwana atakupiga magoti na miguu kwa jipu. Na listi ni ndefu, unaanzia ule mstari wa 15 unaenda mpaka mstari wa 63, nadhani 60 ngapi, ngoja niangalie. Zote kuna laana za kutosha hapa my friend. Hey, ngoja niangalie, maana naona listi hata mwenyewe ambaye inanichosha. Mpaka mstari wa 60 na ngapi? Mpaka mstari wa 68. Ni malaana tu. Na haya malaana yote yanakupata kwa sababu umekataa neema ya Yesu Kristo. Ndio maana tunaita somo letu neema ya kustawi. You see, kwa sababu ukikataa neema maana yake kwamba umekataa kuishi kwa imani, umerudi kwenye sheria amri 10 na huwezi ukatunza zote. Ziko sheria 613. Kwa hiyo anasema wewe uko chini ya laana. Na kuhakikishia rafiki, kama wewe una changamoto yoyote kwenye eneo lolote la maisha yako, leo hii kabla hujalala, pita kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, anza ule mstari wa 15 mpaka mstari wa ngapi, wa 68, na kuhakikishia changamoto yote unayopitia utaikuta. Hakuna kitu ambacho nakipitia hutakikuta. Kila kitu unachokipitia utakuta. Anasema Bwana 68 ile, Bwana atakurudisha tena Misri. Kumbuka Misri ni ulimwenguni, kwa merikebu, kwa njia ambayo nilikuambia hutaiona tena popote, nanyi huko mtajiuza nafsi zenu kwa adui zenu kuwa watumwa na wajakazi, wala hapana atakaye wanunua. Na ndio maana leo hii watu kwa sababu ya kujichanganya wamerudi. Kwa mfano ukisoma, ngoja niangalie haraka haraka, twende Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo, alafu mlango ule wa 4 nadhani kama sikosei, ngoja nione kama nitaona. Alafu mstari wa 19, Kumbukumbu la Torati 4:19. Anasema tena, usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lolote pia, ukashawishiwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote. Anasema Mungu aliwaonya Israeli, anasema usije mkaabudu jua, mwezi wala nyota. Leo hii watu kwa sababu ya kukataa neema ya Mungu wamepigwa na laana ya Mungu, wamechanganyikiwa. Kwa hiyo leo hii kuna watumishi wanawafundisha kwamba nyota yako imeibiwa. Kwa hiyo watu wanaamini baraka yao, ustawi na mafanikio kwenye nyota, kitu ambacho Mungu alikataza. Kwa hiyo wamerudi wanaabudu nyota, hawaamini tena kwamba baraka iko kwa Yesu Kristo, mafanikio na ustawi kwa Yesu Kristo. Wamerudi wanaamini nyota. Na kwa kuwa umeenda kwenye maombi ya kurudishiwa nyota, umejiingiza kwenye laana squared. Utakaa utoke hapo. Wewe na huyo aliyekuingiza kurudisha nyota, wote wawili ni chukizo la uharibifu mbele za Mungu, na mkono wa Bwana uko juu yenu. Namna pekee unaweza ukatoka kwenye hiyo laana na hiyo shida ni kutoka katika kutegemea sheria na torati na kurudi katika neema ya Mungu. Ukirudi katika neema ya Mungu unaunganika na Kristo. Ukiunganika na Kristo maisha yako yanakuwa katika baraka. Anasema wale walio wa imani wako katika baraka, lakini wale walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Sasa unachagua kipi leo hii? Kuishi chini ya matendo ya sheria ambayo ni chini ya laana, ama kuishi kwa imani iliyoelekezwa kwa neema ya Yesu Kristo ambayo ni baraka? Uamuzi ni wa kwako. Sasa kesho nitakuongoza namna ya kufanya ukiri utoke kwenye torati urudi kwenye neema. Kwa hiyo kaa mkao, hakikisha kesho ukosi. Fanya hivyo kabisa, jiandae. Maana yake bila hivyo utoke, utaombewa we hata kama yabadilike. Na kuhakikishia utakandamizwa kama Mungu alivyosema hapa mpaka uangamie. Na hakuna njia nyingine. Sio kwa sababu Mungu anapenda, kwa sababu Mungu hawezi kwenda kinyume ya neno lake. Tumefikia mwisho, tupate mapumziko, tukirudi tutamalizia.
Imani ni kuwa na uhakika wa mambo tunayotumainia, kusadiki kabisa uwepo wa mambo tusiyoyaona.
Ile haki ipatikanayo kwa imani yasema hivi, usiseme moyoni mwako nani atakayepanda juu kumleta Kristo chini, ama nani atakayekwenda kuzimuni kumpandisha Kristo juu, ili nini? Ili aje atupe wokovu. Anasema bali nasemaje? Anasema lile neno li karibu nawe, li katika moyo wako na katika kinywa chako. Ndio lile neno la imani tunalo lihubiri. Kwamba nini? Ukiamini kwa moyo wako kuwa Mungu alimfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu utapata haki, na ukikiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana utapata wokovu. Kwa hiyo anasema nikiamini alafu kisha nikasema ama nikakiri.
Ndio nakuwa nimeachilia nini? Nimeachilia imani. Na hii imani inaingia kwenye nini? Inaingia kwenye neema. Na hii neema ambayo ni Yesu Kristo nakuwa nimempokea, napata nini? Napata wokovu.
Katika DVD hii ya Imani Itendayo Kazi yenye sehemu 6, Mwalimu Huruma Gadi anafundisha kwa nini imani, imani ni nini, itifaki ya imani, utii wa imani, shaka adui wa imani na imani isiyotetereka. Ili kuagiza nakala yako tupigie simu namba 0764500242 au 0673500242 au tuandikie kwa barua pepe info@neemanakweli.org.
Baada ya hayo mapumziko mafupi rafiki, kama umenisikia unasema kumbe kukataa neema ya Mungu ni kukaa chini ya laana. Lakini kabla hujafanya maamuzi yote, natakiwa urudi kwa Yesu Kristo. Leo natakiwa umkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni hatua ya kwanza muhimu kabisa kuachana na laana. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema yake ambalo linaweza kumilikisha kila kitu kilicho chako katika Kristo Yesu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi, tuweze kufanya maombi kwa ajili yako. Basi mpaka hapo rafiki tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka tu Yesu ni Kristo na Bwana.